Endelea na vyama mbalimbali vya kisiasa vimekuwa vinaendelea kuchanja mbuga, kuendelea kujinadi na kuendelea kutoa sera zao. Sasa jana katika kata ya Majimoto wilaya ya Mpimbwe mkoa wa Katavi, mgombea urais wa Tanzania kupitia Chaumma Salum Mwalimu alikuwepo huko, ambapo pia amesema Chama cha Ukombozi wa Umma kimeahidi kushughulikia tofauti za mazingira ya kazi kwa watumishi wa umma endapo pia kitapewa ridhaa ya kuongoza nchi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025. Pamoja na mambo mengine, chenyewe kimesema mkazo wa jambo hilo utaenda pia sambamba na sera yao ya kuhakikisha watumishi wote wa umma wanalipwa kima cha chini cha mshahara kwa mwezi ambayo itakuwa ni shilingi 800,000 baada ya makato, ili waweze kujikimu kimaisha na kufurahia ufahari wa kulitumikia taifa lao. Kama kitapata ridhaa, basi wanasema kima cha chini mshahara basi itakuwa ni shilingi 800,000, na hiyo ni baada sasa ya makato. Lakini pamoja na mambo mengine, Mwalimu amesisitiza kuwa lengo ni kuhakikisha watumishi wa umma wanatendewa haki na kupewa motisha ya kufanya kazi kwa ufanisi popote walipo nchini. Na pia amesema haiwezekani mtumishi wa kijijini apokee mshahara sawa na mjini, ili hali ya maisha ya mazingira ya kazi ni tofauti kabisa. Kwa hiyo amewataka watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla kuwa na matumaini, akiahidi kuwa iwapo Chaumma itashinda, basi changamoto nyingi za maeneo ya vijijini basi zitapewa suluhisho la kudumu. Ni jana akihutubia mkutano wa kampeni ambao umefanyika siku ya jana, ilikuwa katika kata ya Majimoto wilaya ya Mpimbwe mkoa wa Katavi. Mgombea urais huyo wa Tanzania kupitia Chaumma Salum Mwalimu. Kama nilivyokuambia kwamba wagombea pia bado wamekuwa wanaendelea kuchanja mbuga na kuendelea kujinadi, lakini pia kuzungumza sera mbalimbali. Nimeona pia mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan naye ameendelea kuahidi, lakini pia jana akiwa kwenye mkutano wa kampeni ambao ulifanyika Mbinga Ruvuma, pia amesema pia ameahidi kuendeleza ruzuku za pembejeo na mbolea kwa wakulima pamoja na ruzuku za chanjo kwa wafugaji iwapo atachaguliwa tena kuongoza taifa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025. Pamoja na mambo mengine, Samia amesema ruzuku hizo pia zitawasaidia kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, na serikali pia itaendeleza juhudi hizo. Lakini pamoja na mambo mengine ameeleza kuwa serikali imeanzisha mpango maalum wa BBT ugani ambao pia utawaajiri vijana kutoa huduma za ugani kwa wakulima ili kuongeza tija kwenye kilimo. Lakini pia ameahidi kuboresha masoko ya mazao kwa kupata bei nzuri na kuimarisha miundombinu ya barabara ili kurahisisha usafirishaji. Amesisitiza kuwa pia serikali yake itaendelea kushirikiana na wananchi kuhakikisha sekta ya kilimo na mifugo zinakuwa kwa kasi, huku pia wakulima na wafugaji wakiendelea kunufaika na matunda ya ruzuku hizo. Ni siku ya jana akizungumza kwenye mkutano wa kampeni ambao pia ulifanyika Mbinga Ruvuma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea uraisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha CCM. Taarifa hiyo imeandikwa ukurasa wa ndani kwenye gazeti hili la Mwananchi.